Tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ule wa Mwenyezi Mungu walipitia ambao ni Waisraeli, kiasi kwamba mpaka Mwenyezi Mungu akakasirika katika viwango vya juu. Uovu uliingia hadi kwa makuhani ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewateua wahifadhi maarifa, wahifadhi neno la Mwenyezi Mungu, waweze kuwa mwanga kwa watu. Uovu ukaenda mpaka kwa watu. Kwa hiyo ukiona dhambi imeingia kwa mapadri, kwa makuhani wa Mwenyezi Mungu, viongozi wa dini, dhambi nikianza kuzifanya mimi, watu ninyi, watu wa kawaida watafanya zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu wanasema kama kiongozi wetu wa kiroho ameingia katika dhambi, sisi ni akina nani? Yaani kama viongozi wa kiroho tumeshindwa kuweza kuwa mfano mzuri, nimeshindwa kuweza kuwa mfano mzuri kwenu, ninyi ni rahisi kuweza kuanguka. Na ndivyo ilivyotokea katika taifa la wana wa Israeli. Watu wakafanya maovu, maovu yale yakaenda hadi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo walikuwa wanasali, machukizo yakaingia humu. Hasira ya Mwenyezi Mungu ikawaka juu ya wana wa Israeli kwamba niwatendee nini, niwafanyie nini hawa watu. Akatuma manabii wawakumbushe watu, wawaeleze njia za Mwenyezi Mungu ni hizi, acheni uovu. Hasa kwa sababu uovu ulikuwa umeongezeka sana katika jamii, manabii wale walikuwa wanaonekana ni kituko, wakawa wanachekwa sana. Ni kama nyakati hizi Mungu anavyotuma watu wake kuja kuleta ujumbe kwenu, mara nyingi sana mnawadharau. Utasikia tumewazoea hawa, wanaongeaongea sana. Jana nilikuwa sehemu fulani hivi, nilikuwa nawaongoza watu kwenye mafungo, baadaye basi watu wakaingia katika swala zima la maungamo. Mmoja akaja akasema, Father, kabla sijaungama naomba tuongee. Akasema, mwenzako kuna dhambi inanitesa vibaya mno. Nikasema, dhambi gani hiyo? Akasema, yani mimi kila siku padri akiwa anahubiri pale mbele namwambia muongo wewe, huna lolote, hujui maisha yetu. Yani mimi nikuwatukana tu pale mapadri. Akasema, nimejizuia, nimejizuia Father, nimeshindwa, Father nisaidie. Bahati nzuri somo ambalo tulikuwa nalo ilikuwa ni kubadilisha mitizamo yetu katika swala zima la maisha. Mungu aweza kukuletea mtu yoyote yule, hata kama ni mtoto mdogo, akaongea na wewe. Amini kabisa kwamba kama alivyozungumza Paulo, akasema kwamba tuliumbwa katika Kristo, sisi tu kazi yake ili tutende matendo mema. Yoyote yule anayekuja mbele yako ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Narudia tena, anayekuja mbele yako aweze kuwa ni mtoto, aweze kuwa ni tajiri, aweze kuwa ni mtu mzima, mara nyingine hata kama ni kichaa, huyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Msalimu jirani yako, mwambie Kristo kazi ya Mwenyezi Mungu. Iangalie kazi ya Mwenyezi Mungu jinsi ilivyoumbika vizuri. Wewe iangalie tu. Nyingine na ndevu ndevu, wewe iangalie, ni kazi ya Mwenyezi Mungu hiyo. Muangalie tu jirani yako, wewe muangalie tu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akija kwako ni nabii ametumwa na Mwenyezi Mungu, ana kusudi maalum katika safari ya maisha yako. Sasa badilisha mtazamo wako. Unaweza ukawa unamtazama kila siku kwamba huyu hapa Anaongea tu, anaongea tu, anaongea tu. Ukapishana na gari ya mshahara. Kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka ujumbe kwa huyo mtu. Nikamwambia badilisha mtazamo yako. Mapadri Mungu amewaandaa kwa ajili yenu. Akiwa anazungumza kitu pale mbele ni kwa ajili ya kusaidia wewe mwenyewe. Akasema Father nisaidie katika hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawatuma manabii. Watu wanasema hao tunawajua tu. Siku nyingine ukipita kule mtaani, barabara sio ya sita, sio ya ngapi ile, utakuta kuna mtu ameweka pale speaker. Ameweka pale speaker. Ndugu zangu, ninawahubiria, badilikeni. Alafu pale wewe unapita tu pale. Yule ni nabii, Mungu amemtumia kwa wakati huo. Mungu amemtumia. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kufanya dhambi. Hiyo dhambi anaijua mwenyewe. Sasa alipokuwa ndo anajiandaa, amefika hilo eneo la tukio ili afanye analofanya hilo. Sasa anamsubiria mwenzake. Akashangaa padri anampigia simu. Anamwambia, mwanangu, ulipo hapo toka haraka njoo. Tumsifu Yesu Kristo. Akasema, mwanangu, ulipo hapo ondoka haraka njoo. Akajua padri amemuona. Kumbe padri alikuwa hajamuona. Akamwambia, njoo uje unifungie balbu za taa yangu, kwa sababu ilikuwa ni fundi umeme. Alifika pale anatetemeka hivi, amesema, Father, umejuaje? Akasema, nimekuita, kuna taa yangu hapa imeharibika, nifungie kwa sababu ni fundi umeme mzuri, ndio maana nikasema uje haraka. Kumbe yeye ndio alikuwa anajiandaa apige tukio. Sasa Mungu, angalia swala zima la connection jinsi zilivyo. Akasema, Father, kabla sijafanya kazi hiyo, naomba uvae stola niungame hapa hapa. Akasema nini? Akasema naomba niungame. Basi pale akasema okay. Akamuungamisha, akasema, Father mwenzako nilikuwa kwenye tukio, Mungu amekutumia tu unitoe huko niko kwa naenda. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya Mwenyezi Mungu kuweza kuwatumia hawa manabii, hawakugeuka wana wa Israeli, wakaendelea na dhambi zao. Akawapatia adhabu nyingine kubwa sana. Na adhabu yanayowapatia, wakaenda utumwani. Kule walikaa miaka 70. Na katika utumwa huo wa miaka 70 ambao Mwenyezi Mungu ameruhusu kwao, ulifungwa katika kipengele kimoja tu. Nyakati za dhambi walizokuwa wanazifanya, waliacha, walinajisi hadi siku ya Bwana. Naomba nizungumze kwa lugha nyepesi. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi watu wako busy na kazi. Hawezi kupata nafasi kwenda kufanya uovu. Siku ya Jumapili ambayo Bwana ameitoa kwa ajili ya mapumziko, watu watafakari neno la Mwenyezi Mungu. Ndio watu wakawa wanaitumia hiyo hiyo kufanya maovu, starehe zao. Mwenyezi Mungu akasema, kwa sababu hamkuniheshimu hadi katika siku ile ambayo nilikuwa nimewapatia, akasema adhabu yenu itakuwa miaka 70. Akasema nchi ipumzike, kwa sababu nchi imenajisika mno, nchi ipumzike. Kwa hiyo Mungu akatoa mapumziko katika nchi ya Yerusalemu miaka 70. Wakateseka sana, wakalia sana walipokuwa kule utumwani. Ndio wimbo huu wa katikati ambao mmeimba wanakwaya. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka kumbuka Sayuni. Kando kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka.
Walipokuwa kule utumwani, watesi wao walianza, tuimbieni basi nyimbo ambazo mlikuwa mnaimba mkiwa kwenye ibada zenu. Imbeni sasa. Si mlikuwa mnasema Mungu wenu ni mkuu? Imbeni sasa, tumuone huyo Mungu wenu anakuja kuja kuwaokoa. Sasa hawa Wayahudi walikuwa jeuri sana. Wakasema hatuwezi kuimba, hatuwezi kumwimbia Mungu katika nchi ya kigeni. Wakatundika vinubi vyao juu ya miti, wakagoma, wakaanza kulia. Wakasema tutaimbeje nyimbo za Sayuni katika nchi ya kigeni? Hatuimbi. Wakatumia muda mwingi katika swala zima kuweza kufanya toba. Kwa hiyo ndio hadi katika kipindi hiki cha Kwaresma, unaweza kuwa unapita katika kipindi kigumu sana cha maisha, kipindi cha mateso ambacho kwa asilimia kubwa sana mimi mwenyewe nimechangia kuanguka kwangu. Nimemwacha Mungu, nimeacha historia yangu. Mungu alikonitoa, alivyoweza kuniinua, nimemwacha. Nipo Babeli kwenye mahangaiko. Nyakati hizo ambazo tuko Babeli, weka pembeni starehe zako zote, tundika kinubi chako, funga TV zako, mambo ya kuangalia tamthilia unayoipenda funga, itundike, funga kinubi chako. Miziki ile ya nyumbani ambayo umeizoea, funga miziki ile. Simu ambayo umeizoea kuweza kuangalia yale maprogramu, funga, tundika kinubi chako, fanya toba. Ulizoea kukaa kwenye stuli ndefu, shuka, weka pembeni, acha starehe, tundika kinubi. Muulize jirani yako, umetundika kinubi chako? Hicho kinubi umekitundika? Mara nyingine kinubi aweza kuwa mke wako, mtundike, mwambie kaa pembeni. Kinubi aweza kuwa mume wako, mweke pembeni. Tuingie katika kipindi cha toba. Watu hatutaki hata kutundika vinubi vyetu. Tumekumbatia vinubi, tumeshikilia. Hakuna utofauti wowote ule. Kipindi kile cha Pasaka, kipindi cha Krismasi, hakuna utofauti. Hujaonyesha utofauti wowote ule kwenda kufanya toba. Waisraeli walifanya toba, wakatundika vinubi vyao, wakaapa, wakasema kama ulimi wangu ugandamane na kaakaa la kichwa changu nisipoikumbuka Yerusalemu. Wakaanza kuapa. Sasa nyakati hizo za kutundika, nyakati za kufanya toba, Mungu anamleta mtu mmoja anaitwa Koreshi. Mungu anamleta Koreshi. Koreshi anayemleta, ndugu zangu, hakuwa mfalme wa Israeli. Koreshi alikuwa ni mfalme wa Uajemi, mpagani kabisa kabisa. Kazi yake ni kuabudu miungu, mpagani wa kutosha. Mungu anamleta huyo Koreshi aje awakomboe Waisraeli, aje awatoe katika swala zima la utumwa. Na baadaye Koreshi anaenda kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu kule Yerusalemu. Sasa katika safari ya maisha, Mungu katika swala zima la kuweza kumwokoa mwanadamu aweza kwa hekima yake kutumia ya kwanza, Mungu aweza kumtumia mtu anayemtaka. Ya pili, Mungu aweza kutumia kitu anachokitaka. Tatu, Mungu aweza kutumia mahali anapopataka katika swala zima kuja kumuokoa mwanadamu. Kwa sasa tunaanza kuona picha ya Mwenyezi Mungu ilivyo ya ajabu. Wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wametoka katika utumwa, wanaenda katika nchi ile ya ahadi. Njiani walipokosa mahitaji madogo tu, waliingia katika dhambi moja mbaya sana ya manunguniko, kumnungunikia Mungu na Musa. Kwa nini umetuleta katika njia hii? Tunakufa na kiu, tumekosa matikiti, makomamanga katika nchi hii, katika jangwa hili. Dhambi ya manunguniko. Dhambi ya manunguniko ambayo Waisraeli walitembea kwa muda mrefu ilimpelekea Mwenyezi Mungu akakasirika sana, kwamba hujui mpango niliokuwa nao katika safari ya maisha yako. Nimewatoa Misri kwa mkono wenye nguvu, nimemwangamiza Farao na jeshi lake lote, nimewaua wazaliwa wa kwanza, nikawavusha katika bahari ya Shamu. Kwamba mimi Mwenyezi Mungu nina uwezo, ninawapeleka katika nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Ninajua nakowapeleka, ninawapitisha katika njia hii. Ninyi mnataka njia zenu, nawapitisha katika njia hii. Tembeeni katika njia ambayo mimi nataka mwende. Sijashindwa kuweza kuwapatia chakula. Hasa kwa sababu mnataka njia zenu, mmeingia katika swala zima la manunguniko, mnanungunikia. Mwenyezi Mungu akawaletea nyoka wa shaba, akawaletea nyoka wa moto, wakawang'ata watu wengi sana wakafa. Na leo katika safari ya maisha wengi tunapita, tupo jangwani. Tumetoka Misri. Misri, kila mtu ana Misri yake. Mimi mwenyewe nina Misri ya kwangu. Nyakati za Misri ni zile ambazo tulikuwa katika swala zima la utumwa. Tulikuwa tunawaogopa wachawi vibaya mno. Ukisikia mama fulani yule ni mchawi, tunaogopa. Mtachanjwa vibaya mno nyumbani huko, mtapikwa, mtafanya vitu vya ajabu kuwaogopa wachawi. Tulikuwa tunaogopa hata kuvaa nguo nzuri, ilikuwa ni hofu, mateso sana. Tulikuwa kwenye utumwa fulani hivi, tunaogopa, tuna utumwa wa mawazo nyakati hizo. Tukavuka katika kipindi kama hicho. Hasa hivi hatuna hofu tena hizo. Hatuogopi wachawi, hatuogopi si wa nani, hatuogopi vinyamkela, hatuogopi si mabundi. Sasa hivi tunaelekea katika nchi ya ahadi ambayo imejaa maziwa na asali. Familia zetu zije zibarikiwe, watoto wetu waje warithi. Sasa hivi tuna vitu vya kwenda kuwarithisha watoto wetu. Njia ni nyeupe, tunasonga mbele. Hasa katika njia hii ya kusonga mbele imeibuka dhambi ya manunguniko sana. Manunguniko yenyewe ni haya: yamkini umekosa kakitu kadogo tu katika wito wako kupitia mke wako, mume wako. Umekosa kakitu kadogo tu katika kazi yako, kakitu kadogo sana. Mwenyezi Mungu, mbona unipendi? Oh, angalia fulani amepandishwa cheo, mimi niko pale pale. Mungu nijibu maombi yangu. Unipendi. Manunguniko, manunguniko. Mwenyezi Mungu, mke gani ulionipatia huyu? Angalia hivi na hivi na hivi, mbona hafanani na fulani? Manunguniko, manunguniko. Angalia amenenepa ovyo. Manunguniko, manunguniko. Oh, Mwenyezi Mungu, mume gani ulionipatia huyu? Mbona magonjwa, hasa hivi kisukari, hasa hivi pepo punda, kifaduro kimeongezeka. Manunguniko, manunguniko. Mwenyezi Mungu, watoto gani ulionipatia hawa? Hawa nisikilizi, angalia huyu hapa fulani amezaa ovyo, amefanya hivi. Manunguniko, manunguniko.
Mwenyezi Mungu, kanisani michango imezidi, jumuiya ndogo ndogo michango imezidi, kanisa gani hili? Mimi naacha. Manunguniko, manunguniko. Mwenyezi Mungu, kwaya gani hii? Walimu mbona hawapatikani? Hata wakifundisha hawafundishi vizuri. Manunguniko, manunguniko. Mwenyezi Mungu, mpiga kinanda gani huu? Hajavaa sare sawa sawa na sisi. Manunguniko, manunguniko. Kabisa. Kila siku mvua imenyesha, Mwenyezi Mungu, angalia mvua gani imezidi, imeangalia, imeangusha nyumba yangu, imeangusha mapapai yangu, imefanya hivi na hivi na hivi. Manunguniko, manunguniko. Angalia sasa tukienda kanisani viatu vyangu vinapata matope. Manunguniko. Tumejaa manunguniko tu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba umesahau ulikotoka. Kiwele, umesahau ulikotoka. Mama Sirio, umesahau ulikotoka. Kumbuka historia yako. Mema yote Mwenyezi Mungu aliyokutendea umesahau. Umesahau. Mpaka leo kuja kunungunika kwa sababu ya watoto wako. Ulishawahi kumwambia Mwenyezi Mungu asante? Kwa nini tumejaa manunguniko? Na kwa taarifa yako, kupitia manunguniko, akina mama wengi sana wamepoteza watu wao. Kupitia manunguniko, akina baba wengi sana wamepoteza vitu vyao vya thamani. Wameng'atwa na nyoka. Na ndio maana sasa hivi kwamba ukiangalia kung'atwa na nyoka wa moto, magonjwa yakaingia ndani mwao, sumu zimeingia kwenye familia zetu, sumu zikaanza kuharibu familia zetu, mahangaiko yameingia kwa sababu ya dhambi ya manunguniko. Kumbuka ulivyonungunika. Tafakari maisha yako. Kwa nini uridhiki? Kwa nini uridhiki? Umenileta Dodoma, ningejua ningebaki huko huko. Unajua ungebaki huko ingekuta mambo ya namna gani? Kwa katika swala zima la dhambi ya manunguniko, Mwenyezi Mungu akatuma nyoka ambayo tumemsikia katika swala zima la somo la Injili. Nyoka wakawang'ata Waisraeli, walikufa wengi sana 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 sana. Na kwa taarifa yako, ukitaka vitu visianze kufa katika maisha yako, punguza mtizamo wako katika swala zima la unavyotazama kila kitu kama hiki hapa ni kibaya. Ukiona tu umeanza kutazama, oh, nilipo hapa sio penyewe, tayari unaingia kwenye manunguniko. Nyoka lazima waingie kwako wakung'ate, magonjwa yataanza kuja kwako. Ukiona umejaza mitazamo mibaya katika njia uliyo nayo, hii sio njia ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameniahidia. Huyu sio mtu sahihi ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amenipatia. Hii sio kazi sahihi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amenipatia. Hapa sio mahali sahihi ambapo Mwenyezi Mungu amenileta mahali hapa. Ukiona tu umeingia kwenye mitazamo mibaya, nataka nikwambie shida lazima itaingia tu kwako. Magonjwa, vifo, utasa utaingia katika swala zima la kila kitu unachoshika. Hutakuwa na ile baraka ya kuzaa na kuweza kuongezeka. Ila ukipokea kwamba Mwenyezi Mungu, ninapokea yote kwa moyo wa shukrani, njia hii hata kama ni ngumu, mtu huyu aliyeniletea hata kama ni ngumu, sielewane naye, Mwenyezi Mungu asante, utashangaa unatoboa katika safari ya maisha yako. Narudia tena, Mungu aweza kutumia kitu katika swala zima la kuweza kuokoa maisha yako katika nyakati za dhambi na magonjwa na vifo ambavyo Israeli walikuwa wanapata. Mwenyezi Mungu akatumia nyoka, akamwambia Musa, chonga nyoka wa shaba, tundika juu, na wale wote waliokuwa kwenye hizo dhambi za manunguniko, walionikosea mimi, wakija kumtazama huyu nyoka, wakimtazama tu nyoka wa shaba watapona. Usisahau nyuma yake kidogo tu katika ile Kutoka sura ya 20, Mwenyezi Mungu aliwaambia, katika amri zangu usijifanyie kitu chochote kile kilichoko duniani wala mbinguni, mfano wangu ukakisujudia. Alikataza. Sasa inakuwaje sasa katika swala zima la dhambi ambayo wao wamekuwa nakufa, anasema kwamba awachonge nyoka wa shaba. Usisahau pia nyoka katika Agano la Kale ndio aliyempelekea Eva akatenda dhambi. Kwa hiyo nyoka anafananishwa na shetani. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu pia anamtumia nyoka eti wakitazama ndio waweze kupona? Kwa nini Mwenyezi Mungu anamtumia Musa achonge nyoka amweke pale juu, wakitazama waweze kupona, wakati mwenyewe alikuwa amekataza? Sasa nyuma yake ilikuwa ni hekima hii. Musa alimchonga ile nyoka kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Hivyo wana wa Israeli pona pona yao ilikuwa ni hivi: wakimtazama yule nyoka ambaye Mungu alitoa maelekezo kwamba aweze kuchongwa kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kwamba wakimtazama manake wanamuona Mungu, wanaona maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwenye yule nyoka na wao watapona. Na ndivyo ilivyokuwa. Walivyoweza kumtazama yule nyoka wakapona, kwa sababu waliona maelekezo ya Mwenyezi Mungu kupitia yule nyoka. Na Mungu sasa katika Agano Jipya anakuja pia sasa katika swala zima kuja kuukomboa ulimwengu wote na dhambi zao. Yesu anasema kwamba nitakapoinuliwa juu ya msalaba nitawavuta wote. Msalaba ambao ulikuwa ni chombo cha kunyongea wahalifu, msalaba ambao ilikuwa anayekufa kwenye msalaba ni laana. Mungu anatumia chombo cha msalaba kuweza kumwokoa mwanadamu. Na Yesu aliyekuwa ametundikwa pale juu ya msalaba anageuza msalaba ambao ulikuwa ni laana, anageuza msalaba ambao ulikuwa ni mikosi, anageuza msalaba chombo cha kunyongea kiweze kuwa utukufu, kwa sababu aliyekuwa ametundikwa juu ya msalaba ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Na kupitia msalaba basi ndipo sasa dunia nzima imekuja kuja kukombolewa. Hivyo basi kutumia vitu, Mwenyezi Mungu alitumia nyoka kuja kumkomboa mwanadamu Mwisraeli. Mwenyezi Mungu pia anatumia msalaba kuja kumkomboa mwanadamu. Mwenyezi Mungu pia anamtumia Koreshi katika swala zima kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Jifunze yafuatayo. Kituo cha pili cha njia ya msalaba, tumekuwa tukisema kwamba msalaba wangu ni nini? Ya kwanza, wito wangu ni msalaba, wito ambao sikuupenda. Mke wako ni msalaba. Labda ulikuwa una watu wengi ambao ungetamani uweze kuwa nao, ukajikuta tu uko naye huyo. Mume wako ni msalaba, hukutamani kuweza kuwa naye, lakini Mwenyezi Mungu amekuletea. Usisahau Yesu mwenyewe hakupenda kufa kifo cha msalaba, aliletewa tu msalaba. Utakufa katika kifo cha msalaba, aliletewa. Kwa kuna misalaba mingine unaletewa. Watoto ni msalaba. Hatukupenda, ukupenda kuweza kuwa na watoto wao. Hukuomba Mwenyezi Mungu niletee watoto, uliletewa. Tumeshangaa tu kamekuja kakike, kamekuja kakiume, amekuja huyu. Ni msalaba. Kazi ni msalaba. Mahali unapoishi ni msalaba. Kwa hiyo msalaba sasa hivi ni chombo ambacho ukipendi, unakiona kabisa kama cha laana, unakiona kabisa kama ni mikosi, unakiona kabisa kama ni kitu kibaya. Ni msalaba. Na watu tunaletewa. Kuna nyakati huwa hatupendi kuibeba hiyo misalaba, kwa sababu misalaba hii inatuletea vitu ambavyo sisi havitatupelekea katika swala zima kuweza kuwa tunavyotaka sisi. Sasa Mungu kupitia msalaba wako, kupitia hicho ambacho wewe hukipendi, kupitia mtu ambaye humpendi katika maisha yako, unaweza ukashangaa huyo huyo ndio Mwenyezi Mungu anakuja kuja kusaidia uweze kutoka katika hali ya utumwa kwenda katika utukufu. Msalaba ambao Yesu aliupokea, ule mti aliupokea, akaanza kutembea nao, amesema mwishoni ndio ukaenda ulipotunduka pale juu, Amesema kwamba ameenda kuwavuta watu wengi, umeenda kuwa utukufu kwake, amevuta dunia nzima. Na ndio maana popote pale ukienda, msalaba unavuta, msalaba una heshima, msalaba unaabudiwa kwa sababu aliyekufa pale msalabani. Nini? Yesu amegeuza msalaba chombo cha adhabu, chombo kisichokuwa na heshima, kuweza kuwa cha utukufu baada ya kufa pale msalabani. Sisi wenyewe pia kile kitu ambacho kwamba ni msalaba wangu ambacho nimekidharau, nikikibeba, nikisafiri nacho, mwishoni kitaniletea utukufu. Wito wako, kazi yako, huyo mtu ambaye umemdharau, ukimpokea kwa moyo thabiti, mwishoni utakuja kuwa ni utukufu wako. Kuna Koreshi amekuja katika safari yako ya maisha. Bosi wako aweza kuwa ni Koreshi kazini. Rais wako aweza kuwa ni Koreshi. Mwaweza kumuona katika labda ni mpagani hasali. Kiongozi wako aweza kuwa ni Koreshi, mkamtoa mitazamo yote ile ambayo mlikuwa nayo. Mme wako aweza kuwa ni Koreshi kwa tabia zake, ni mlevi hasali. Mke wako aweza kuwa ni Koreshi, umemdharau sana, lakini kwa sababu Paulo amesema wote tu kazi ya mikono ya Mwenyezi Mungu, huyo aweza kuwa ni chombo cha kuweza kujenga, kuijenga Yerusalemu, kuijenga nchi, kujenga maisha yako, kufanya utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Badilisha mitazamo yako katika swala zima la baadhi ya watu tunaowatazama. Muone kila mtu anayekuja mbele yako kwamba Mwenyezi Mungu amemleta katika swala zima la kukufanya wewe utoke katika hali ya chini kwenda katika hali ya juu. Usiwadharau watu, usimdharau mtu yeyote yule popote pale, madamu anaishi, hata kama hasali, hata kama haabudu kama anavyoabudu wewe, hata kama hafanyi yale unayofanya wewe, madamu anaishi ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu aweza kumtumia mtu yeyote yule kuweza kuinua maisha yako. Usimdharau mtu yeyote yule. Ya pili, Mungu aweza kutumia msalaba, atumia kitu katika swala zima kuja kuinua, kubadilisha mtazamo ya dunia nzima. Msalaba ambao kanisa Katoliki linaubeba, limetundika, limetembea nao kwa muda wa miaka mingi zaidi, ndio ambao umefanya kanisa Katoliki libakie na heshima. Msalaba ambao madhehebu mengine wanatuona kwamba sasa tunaabudu sanamu, sisi tukasema hatuabudu sanamu. Sisi msalaba ndio wokovu wetu. Aliyetundikwa juu ya msalaba ni Kristo mwokozi wetu. Na ndio maana basi kanisa Katoliki peke yake limebakia na ibada ya Ijumaa Kuu. Siku ya Ijumaa Kuu huwa tunasali njooni, njooni, njooni tumwabudu. Baada ya padri kusema huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Kwa hiyo aliyetundikwa juu ya msalaba ndio wokovu wa dunia, Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya kuweza kuinua msalaba popote pale tulipoenda kutangaza msalaba, umeifanya ibada ya Ijumaa Kuu. Hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye huwa anapigwa kengele, njoo, njoo uje uabudu, njoo uje usali. Hakuna. Yeye mwenyewe anajikuta ameacha kila kitu, anakuja hapa kanisani. Kwa nini? Yesu alisema kwamba nikitundikwa juu nitawavuta wote kwangu. Anawavuta wadhambi, anawavuta wema, anawavuta kila mtu, anavutika kwenye msalaba. Na ndio maana popote pale uliko msalaba watu wanainama, wanapata baraka. Juzi mtu mmoja akasema, Father, natolea mfano ambao umetokea kwa mtu mmoja eneo letu hili, alivamiwa, nyumba yake ilivamiwa na Ilivamiwa na majambazi usiku, yeye hakuwepo. Wakaiba, wakafanya waliokuwa wameyafanya, hadi wakala hadi pilau iliyokuwa imebaki. Binti wa kazi alikuwa amenani, wakala hadi pilau. Walisahau tu kuosha vyombo. Wamevunja kote. Sasa alikuwa na pochi yake ambayo ilikuwa na document muhimu sana. Alipokuwa amesafiri akaiweka. Niliwaambia jamani, huko nyumbani tengenezeni ile madhabahu, mnaikumbuka? Tengenezeni ile madhabahu, wekeni hapo ile madhabahu, alafu weka msalaba na Biblia. Basi akawa ameweka kwenye ile madhabahu, nyuma tu ya msalaba akawa ameweka pale na Biblia na vingine akawa ameweka pale. Unaambiwa wamepekenyua kote. Walipofika pale kwenye ule msalaba, kwenye ile madhabahu, hawakwenda, hawakugusa. Hawakugusa wale majambazi, hawakugusa. Sasa amekuja ameambia kaza umeibiwa. Amefika pale anashangaa wamepekenywa kila kitu, wamechukua zile document na kazi yake, sio alikuwa ameweka pale, sio alikuwa anaziombea, sio kafani kwenye msalaba, ziko pale pale. Na ndani ya ile ndani yake alikuwa ameweka dola, alikuwa ameweka fedha zake za kigeni, akazikuta ziko pale pale. Nini? Msalaba una utukufu. Ukiweka kitu karibu na msalaba, majambazi hawaji kuiba. Mnakoficha huko, mlikopeleka huko, wanaenda kupekenyua, lazima wataiba tu. Mtu mmoja akaniambia, akasema, Father, tulikuwa tunasafiri mimi na mme wangu. Sasa unajua tena wanaume haraka haraka, ameingia kwenye gari, mama watoto fanya haraka twende. Sasa huyu mama akafika pale. So unajua tena mama, kama kawaida yenu lazima mchelewe. Sijawahi kusafiri na dada zangu kwenye safari akawahi. Nazungumza wazi, sijawahi kusafiri na dada zangu akawahi, lazima wachelewe. Sasa kumbe kuchelewa, amechelewa, wigi ilikuwa halijakaa vizuri la safari. Akakumbuka, he, nimesahau sio nini? Amesahau lipstick. Baadaye akakumbuka. Akasahau, akasema, he, kwenye msalaba, kwenye madhabahu. Akapiga pale magoti. Hey Yesu, utulinde mimi na mme wangu. Wewe mama nani wewe? Naondoka. Yeye akakaa ndani anasali kwenye nini? Kwenye msalaba. Saa 12 walikuwa wanaondoka, wanaenda kuzika sehemu fulani, ili kesho yake wakazika. Huyu mama akatumia dakika moja kusali mbele ya msalaba, alafu akashika ule msalaba akaondoka. Hawakutembea hata kilomita 100. Ajali iliyotokea ilikuwa ni ya ajabu sana kwao. Wakarushwa huko nje, gari ikawa nyanga nyanga. Nataka nikwambie, kwa nguvu ya msalaba ambayo yule mama alienda kushika pale alipokuwa anasafiri, hawakuchubuka popote pale. Msalaba unavuta. Kama walikuwa wamekimbilizia kifo katika maisha yako, msalaba unachukua ile mauti, wewe unakuwa salama. Msalaba nyumbani kwako. Nataka nikwambie, kama kuna mabaya walikuwa wamembilizia nyumbani kwako, msalaba unavuta, unaharibu. Na ndio maana nimewaambia ndugu zangu, nyumbani kwenu wekeni misalaba juu ya kitanda. Juu ya kitanda, baada ya kuweka msalaba umeweka ni picha la Celine sio nani, sio Michael Jackson. Mnajua wenyewe wenyewe. Mapicha ajabu ajabu, weka msalaba juu. Wakija wale jamaa zetu wale ambao wenyewe usiku huwa hawaangalii mvua inanyesha au kuna baridi, lazima wafanye majukumu yao, lazima wakologe. Hadi kipindi cha corona walikuwa lazima wakabe. Siku moja walienda kwa mtu mmoja kwenda kukaba kipindi cha corona. Walipofika pale, kumbe na wenyewe wanaogopa corona, wakafika pale wakanawa. Akashangaa tu bomba lilizika, wananawa ili wamkabe vizuri. Ambao hawaogopi, wakiona msalaba wanakimbia. Kwa siku ya leo Mungu aweza kutumia kitu chochote kile. Utumie msalaba katika safari ya maisha yako.
Ukisafiri piga ishara ya msalaba. Unakula chakula, piga ishara ya msalaba. Padri wetu mmoja wa shirika, siwataji jina lake, alikuwa ni shemasi. Akawa amealikwa kwenye familia moja sehemu fulani, siwataji jina. Kwenye ile familia sijui walimwalika aende akabariki si nyumba, kumbe walikuwa na ajenda yao, alikuwa anakaribia upadri. Wakafika pale amebariki, wakamkaribisha juisi. Shemasi, karibu juisi. Akasema asante. Wameweka pale kwenye glasi. Sasa kabla ya kunywa akasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mwenyezi Mungu bariki juisi. Ameweka ishara msalaba, ilipasuka pale pale mezani. Ikapasuka pale pale na ile juisi ikamwagika chini. Alivyoona hivi akaondoka. Hakuongea kitu, akaondoka. Akapanda gari akaondoka. Baada ya wiki moja wanakuja pale wanasema tunaomba utusamee kwa dhambi tuliyoitenda. Utusamee kwa dhambi tulikuwa tumeitenda. Ni kweli tuliweka kitu kibaya katika swala zima la kile kinywaji. Utusamee. Na huwa anatoa ushuhuda mpaka kesho. Ndugu yangu, msalaba unaokoa. Msalaba unatulinda. Hata kama unaingia kutenda dhambi, umefika pale, piga ishara msalaba, sema Yesu, naingia kutenda dhambi, unilinde. Utaona kama utaenda kutenda hiyo dhambi. Piga ishara msalaba, sema Yesu, ninakwenda, piga ishara msalaba, utaona kama utaingia kutenda hiyo dhambi. Msalaba utakuokoa, hutatenda hiyo dhambi. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana.